Nanga. Raila akapigwa na rungu kule Mombasa kwa umati wa watu. Wacha niwaambie, mahali imefikiana, tunaona heshima imekosekana. Na mimi nasema huyu kijana mahali aliko anatekana ashikwe na achukuliwe hatua kubwa sana. Tuliona mwingine ilikuwa sijui ni hapa Kakamega, mwenye alienda kalilia kwa mahindi. Tunakuambia hata wewe utalilia kwa mandizi ama utalilia kwa shimo ya choo yenye imechimbwa huko chini chini ya mafi, utalilia huko, na hiyo itakuwa funzo mali rais atakuwa anaenda. Kama unaona wewe hutaki rais na hutaki kusikia sauti yake na hutaki kumuona, ya nini uhudhurie mikutano yake? Si uende ukae kwa nyumba. Sasa hii kuna mitandao, wewe enda ufanye vitu zako kwa mtandao, wacha kwenda kwa mtu hutaki. Ulikuwa unajipeleka hapo, unajiona ati wewe sasa ndo unataka, ati wewe ndo unataka usifike. Wacha nikwambie, mahali imefika hii madharau mumeanza. Hey, sioni mahali hii madharau itafika, sioni. Correct the king, put the sword on your throat. Na hiyo sasa umeshaweka sword kwa throat yako sasa, ndo utajua hii ni serikali, na utajua kwa umbwa ni nje. Usifikiri huyu ni yule Ruto ulikuwa unafikiria, yeye hata atakuwa hapo. Tunakuambia kijana, na wenye walikutuma sasa uanze kujilaumu, uanze kulilia kwa choo, uanze kulilia kwa mahindi, kwa sababu wewe umefanya ili uweze kusifika, uweze kutrend. Hiyo ni tabia mbaya, na mimi nasema mwana youth hapa nje, kama unajua hutaki Mheshimiwa Rais Ruto, wacha kuhudhuria mkutano wake. Na mimi nasema nyinyi viongozi ambayo mnatumia vijana, tunajua wewe umetumika, ukuje ufanye Mheshimiwa Rais Ruto madharau, kama vile mwingine alitumika Mombasa, aenda afanye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga madharau kwa umati wa watu. Pia wewe umetumika na kiongozi ambaye amekutumia. Mimi nasema nyinyi viongozi wa mrengo huu mrengo ambao umekuja ni mrengo wa Matiang'i, wa kina Gachagua. Huu mrengo huu, hii njia mmekuja nayo, tunajua nia yenyu sio nia ya kuleta amani, ni nia ya kuleta ugomvi, ni nia ya kuleta watu wapigane, ni nia ya kutaka nchi iteketee, uporaji, mauaji, mambo na rapist. Hii ndo nia mmekuja nayo, na tunasema hivi, hii nia mmekuja nayo mtaishia Kamiti, mtaishia Kamiti. Kama ni kutumia vijana kwa ground, ati muwatumie ndo muweze kujiokoa kisiasa. Tunajua mnatafuta political survival, na ndio kwa maana mnacheza hiyo game ya political survival, maana mumejua mumeshaoza, mumejua matabia zenyu zimeoza, mumejua hamuna jina. Sasa mnatafuta political survival. Tunawaambia hiyo mnataka kusurvive politically, hamtaweza. Kama mnataka mtumie watu huku chini, mnatafuta sympathy. Tunawaambia saa hii nyinyi vijana ambaye mnatumika na viongozi, mnapatiwa pesa, mnapatiwa handout, ndo muende mudhalilishe viongozi wengine. Bwana, acha nikwambie, hii ni serikali. Huyu si nyanya yako. Ruto si nyanya yako. Wewe umetoa kiatu kurushia Ruto. Ruto si nyanya yako, na hata wahi kuwa nyanya yako, na hakuna mahali hata kuwa nyanya yako. Enda ujifundishe, enda ujifundishe tabia, enda ujifundishe tabia. Hata uenda kwenyu hauna tabia. Enda ujifundishe kupanguza matako na tishu,